Wananchi hao wamevamia ofisi hizo huku wakiimba nyimbo mbalimbali zilizokuwa zikishinikiza kulipwa madai yao, ambapo wamedai kuwa tangu waondoke kwenye maeneo yao kupisha mradi huo ni zaidi ya miaka 10 hawajalipwa, licha ya rais kuahidi kuwa hawataachwa bila kulipwa.
Shida yangu kwanza, mtoto amefariki, serikali wamenichukulia shamba langu mwaka wa 10 mpaka mwanangu hizi hela kazi yake za Muhimbili. Sasa hivi nahangaika, nyumba sina, pa kulala sina, kula yangu na nyanyaswa na watoto wa kaka. Hivyo mimi nitaishi vipi?
Kwamba hamtaachwa barabarani. Kweli watu tunateseka. Sasa hivi hata wenye nyumba ambazo tumepanga wameshatuchoka. Sasa hivi tuna madeni kibao ambazo tunadaiwa, lakini rais alituahidi akasema kwamba hatutawaacheni barabarani. Kwa kweli tumeshatambua kwamba kweli mnadai. Kuanzia hapo sasa hivi ni mwaka mzima. Tunakwenda, bunge linakwenda kuvunjwa. Serikali, waziri atakuwa hayupo tena ofisini. Tutalipwa na nani?
Tunahitaji kupisha mradi wa Muhimbili wanakojenga chuo kikuu Mloganzira MUHAS. Wananchi hawajagoma kwamba ule mradi wanaupisha. Wananchi wako radhi na wamekubali ule mradi, lakini serikali, watendaji wake, imefika mahala katibu mkuu anazungumza na sisi kama kamati kwamba rais ni mwanasiasa. Sasa kauli kama sisi wananchi tutawajibu nini hao?
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Angela Kairuki amelazimika kutoka ofisini kwake na kuzungumza na wananchi hao, ambapo amepata wakati mgumu, kwani kila alipotaka kuzungumza baadhi yao walionekana kutoridhishwa na majibu yake.
Mheshimiwa Rais alikuja akawaahidi. Sawa sawa. Na wenyewe mmesema swala hili sio la wizara moja. Sawa sawa. Tusikilizane basi. Tusikilizane. Mmejibiwa na kamishna. Hamna ambaye amesema hamlipwi. Si ndio? Tunafikia kwenye namna ambayo mnalipwaje? Tusikilizane. Tusikilizane. Tusikilize, haisaidii. Hata mkisema kwa fujo hivyo sasa hivi nitawaambia nayo sasa hivi nakupatia hiyo hela. Cha msingi tusikilizane, tunaendaje nalo mbele? Tunalitatuaje?
Licha ya Mheshimiwa Kairuki kutoa kauli ya kwenda kuonana nao ndani ya siku 7, baadhi ya wananchi wamemweleza kuwa wakati wanamsubiri wanarudi kwenye maeneo yao, huku akitishia kusimamisha mradi hadi watakapolipwa fedha zao, ambapo kutokana na hali hiyo polisi walionekana kutanda katika eneo la wizara hiyo, huku wengine wakiwa na silaha za moto.
Subiri, sisi utatukuta na vilago vyetu kwa sababu tumechoka na tumechoka, kwa sababu ahadi hizo mheshimiwa yule tulikuja siku moja akasema bado zinaendelea, mpaka leo bado zinaendelea. Mimi nakwambia tutakwenda kule kuanzia kesho, tutakuwa pale.